Ni wazi na ni ukweli usiopingika kwamba macho ya Watanzania wengi sana yalikuwa Mlimani City siku ya jana, ambako walikuwa wakifuatilia kujua ni nini hatma ya uchaguzi uliokuwa ukifanyika wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambao jana walikuwa na uchaguzi mkuu wa kuchagua mwenyekiti wa chama hicho. Ni uchaguzi ambao uliwavutia wengi sana ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni kutokana na namna ambavyo ushindani wa wagombea ulivyokuwa. Tunamfahamu Freeman Aikael Mbowe ambaye amekuwa ni mwenyekiti wa chama hicho kwa muda mrefu, lakini pia tunafahamu machachali ama nguvu aliyokuwa nayo Tundu Antipas Lissu ambaye pia alikuwa ni mgombea anayetafuta anayewania ugombea chama hicho. Though mpaka alfajiri ya leo mshindi alikuwa tayari ameshapatikana ambaye ni Tundu Lissu, hongera kwake. Lakini Mbowe ameonyesha ukomavu na akili kubwa sana. Ameonyesha ukomavu wa kidemokrasia kwamba chama chao kinahubiri demokrasia na wao wameamua kuishi kwa vitendo. Sasa kutokana na ukubwa wa tukio hili, kufuatiliwa kwa tukio hili, Mange Kimambi katia neno, na safari hii amenyoosha maelezo na neno bila kupepesa macho kabisa. Kaamua kuwachana baadhi ya wasanii nchini Tanzania ambao wamekuwa wakitumika kisiasa kwa muda mrefu sana, na hajataka kupindisha neno lolote lile. Yani amenyoosha maelezo yake wazi kabisa namna ambavyo anajisikia, huku akiwapongeza Chadema, na ametoa neno la ndani, naweza nikasema ametoa yale maneno kutoka ndani ya moyo wake. Ameongea uhalisia na mambo ambayo yeye anaamini ni sahihi kwa wakati huo kuzungumza. Amesema ni aina ya uchaguzi ambao umefuatiliwa na watu wengi sana, si Tanzania peke yake bali nje pia ya Tanzania watu wengi wameufuatilia, huku akijitolea mfano yeye mwenyewe kwamba hajawahi kufuatilia hizo habari za uchaguzi, si kwa chama tawala wala si chama cha upinzani, lakini safari hii amefanya, na anawapongeza Chadema kwamba wamekuwa ni habari ya mjini bila hata kuwa na kelele za aina yoyote ile za wasanii wala watu wengine ambao kwa namna moja ama nyingine wanategemewa sana katika kukuza ama kuongeza hamasa katika shughuli za namna hii. Sasa nisikupotezee muda, huyu hapa Mange Kimambi na amerekodi video akiwa live kabisa kwenye TV akifuatilia uchaguzi huo kupitia channels mbalimbali zilizokuwa zikiruka live kutoka nchini Tanzania. Hii ni Hatua TV. Baada ya maneno ya Mange, niachie ulimwengu wako, I mean niachie ujumbe wako kupitia sehemu ya maoni, lakini pia Instagram na Facebook page yetu, jina letu ni Hatua TV. Huyu hapa Mange Kimambi, msikilize alichokizungumza.
Ndugu zangu,
Tuendelee, tuendelee. Kwa majina naitwa Francisco
mimi toka nizaliwe
ni katibu wa chama mkoa wa Dodoma.
sijawahi kuangalia sijui mkutano sijui wa kamati kuu ya CCM sijui ya Chadema, chama chochote, sijawahi kuangalia huo upuzi kwenye TV live.
Mheshimiwa mgombea, CV yako inabeba uzito wa hali ya juu sana. Swali langu kwako, kutokana na uzito wa CV yako na hali ya chama, minyukano tuliyoiona kipindi cha kuelekea uchaguzi, maana yake baada ya uchaguzi kuna baadhi ya wanachama watabaki na makovu, na wewe kuwa kiongozi mkubwa kabisa
Waga tunasubiri news nisome. Leo kwa mara ya kwanza nimekaa naangalia mkutano mkuu wa Chadema. Yaani Chadema ni mmepata attention ya nchi nzima.
pamoja na majeraha ambayo yatabaki katika mioyo ya wanachama, utawaongeleshaje hao wanachama?
Okay? Sasa msitu disappoint. Msipomchagua Lissu
Asante.
mtajiju. Mkimchagua Lissu Chadema, mmetupata Watanzania upya. Alafu cha msingi zaidi, Chadema mmetrendi, mmepata kiki bila wasanii, bila sijui waimbaji, sijui bila sijui watu wa Bongo Movie, hamkuhitaji influencers.
Sasa
Yani hii issue yenu ya kutrend, it was organic.
hizi ni nafasi za makamu mwenyekiti
Wananchi wenyewe wameamua kuwafuatilia na kuwatrendisha bila kina Diamond, bila kina Zuchu, bila kina nani. Yani mmetrend kupita mkutano wa CCM ambao ulikuwa umejaa mastaa. Mkutano wenu hauna star hata mmoja na bado mmeshika nchi. This should tell you kwamba wananchi wanahitaji mtu akuja kuwapa motisha tu, ndio kitu ambacho wanakihitaji sasa hivi Watanzania. Wanahitaji mtu akuja kuwapa. Ndugu zangu.
Yes, ameongea mambo mengi, ameongea maneno mengi sana, kawachapa bonge moja la dongo wasanii wa Tanzania na amewaeleza kweli kweli. Watu wengi wamezungumza kwamba yes, moja kati ya kitu ambacho amezungumza ukweli ni kuhusu wasanii wetu kuwa kina Kasongo, maana wanakimbilia sehemu yote yenye mavumba na sehemu ambayo wana uhakika kunufaika. Mwingine anasema kwa namna ninavyomfahamu Mange Kimambi, alichokizungumza ni kweli kabisa, ninachoshukuru tu hajatukana. Mwingine anasema huyu dada bwana ni mgonjwa kabisa, mtakuja kuniambia mimi siku moja. Hifadhini maneno yangu na komenti yangu, namuona kabisa ana matatizo ya kiafya na mimi ni shabiki yake, lakini sina hakika na akili yake. Sijui ameona nini huyo, naye amezungumza wazi kabisa akiweka maelezo yake kwamba yeye anaamini Mange hayuko poa na mambo kadha wa kadha. Of course imani ya mtu huwezi kuiondoa, lakini pointi kubwa ambayo nilitaka uifahamu ama nilitaka nigusie hapo ni namna ambavyo uchaguzi wa hawa jamaa Chadema umekuwa na impact kubwa sana kwa taifa. Watu wengi wamefuatilia kwa ukubwa sana, na hii sasa inakuja kutupa picha ya kwamba ile demokrasia ambayo tulitamani ama tulitarajia kuiona katika nchi yetu ni kama inaanza kurejea. Nadhani hapa ndipo ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaweza akajisifia kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu ulinzi uliimarishwa jana Mlimani City. Kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam, Kamanda Muliro alikuwepo yeye mwenyewe physically na amekuwepo mpaka usiku, akaondoka akarejea tena alfajiri, huku akihakikisha ulinzi na usalama unakuwepo Mlimani City. Moja kati ya kitu ambacho alikisisitiza ni kwamba hata kusingekuwa na mkutano wa Chadema bado ulinzi ungekuwepo, kwa sababu Mlimani City ni eneo ambalo lina wafanyabiashara, pana biashara nyingi, kuna mambo mengi ambayo huwa yanaendelea, hivyo kuzingatiwa kwa usalama ni jambo kubwa sana. Huku upande wa Mange Kimambi analia na wasanii ambao ni kama wametoswa sasa, I mean wameumbuka, kwa sababu anasema wengi wao walienda kwenye chama tawala na ni haki yao ya msingi by the way, kwa sababu hakuna sehemu ambayo msanii anazuiliwa kuwa na haki ya kimsingi ya kufuata mlengo fulani ama kufuatilia chama fulani, kwa sababu mwisho wa siku ni haki yake ya msingi ya kikatiba kama Mtanzania. Ina maana asingekuwa msanii bado angekuwa ni raia kama wewe. Ila watu wengi wanachokizungumza ni kwamba imekuwaje ama ni rahisi kiasi gani wasanii wote kuunga mkono chama tawala, tofauti na ambavyo wengine wangekuwa na mtazamo tofauti, huku wengine wakisema wasanii wengi huwa wanaenda kwa sababu ya maslahi na twende mbele turudi nyuma. Chama tawala ni chama tajiri sana na ni chama kikongwe kikubwa na chenye nguvu Afrika. Ukitaja vyama vyenye nguvu barani Afrika vya kisiasa, basi huwezi kuiacha kuitaja CCM kutoka Tanzania. So watu wanahisi CCM inatumia nguvu hiyo kwa ushawishi, lakini pia kuwapata wasanii kirahisi zaidi. Ila wengine wanatumia historical fact kwamba kabla ya mtu yeyote nchini Tanzania, unapozaliwa tu, wengi wao walizaliwa wakiwa tayari ni CCM. Hivyo wanakuwa na kuendelea kwenye maisha wakijua wazi kabisa kwamba wao ni CCM kwa sababu wamezaliwa kipindi cha miaka ya 90 na wengi wao ambao wanafanya vizuri kwa sasa, wengine 80 na ni wazi kabisa kwamba ni kipindi ambacho CCM ndio ilikuwa ikifanya vizuri zaidi kwa wakati huo. So ni mambo mengi sana ambayo yamezungumzwa, lakini katika kitu ambacho Mange anakisisitiza na amewapa homework hawa Chadema ni kwamba tayari taifa limewaamini na tayari Watanzania wameamua kuwatrendisha bila ya wao kutumia gharama ya aina yoyote. Yani raia wameshakubali kwamba tulichokuwa tunakihitaji ni hiki, so tupeni. Na ndio msingi mkubwa wa kauli ya Mange Kimambi kwamba sasa mtihani uliobaki ni kwa wanachadema wenyewe kuendelea kujijenga, kujiimarisha, lakini si kufanya hivyo tu, bali pia kuhakikisha wanalinda na kuheshimu sheria za nchi, huku pia wakileta mabadiliko ambayo wanayazungumza muda mwingi kwenye majukwaa, wakileta mabadiliko chanya, lakini pia wakionyesha kwa vitendo kwamba wanaweza wakamchallenge. Hapa hatuzungumzii vita, ila tunazungumzia kumpa changamoto rais aliyepo madarakani, lakini pia na chama kilichopo madarakani, kwa sababu wanasema chama chochote imara huwa kinategemea zaidi upinzani imara. Nadhani hiki ndicho ambacho watu wengi wamekuwa wakikitarajia. So far watu wengi wanasema uchaguzi sasa umeisha, turejee kwenye ulimwengu wa amani, kwa sababu CCM tayari walishapata mpaka mgombea wa kiti cha urais, lakini pia wameshapata mwenyekiti wa chama chao. Chadema nao wameshapata mwenyekiti wa chama chao, ACT nao walishafanyaga uchaguzi wao. Sasa watu wanasema tuondoke kwenye kelele na maneno mengi ya siasa, turejee katika kujenga nchi, amani irejee katika nchi zetu na mambo mengine yaendelee. Hii ni Hatua TV. Maoni yako ni muhimu zaidi, pia unaweza ukatuachia kwenye ulimwengu wa comment, maana Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.